Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na H Baba.
Yep.
Ya ameweza kuitolea ufafanuzi bwana video ambayo ilionekana juzi kati hapa bwana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. H Baba akiwa ameenda kwenye biashara nadhani ambazo anafanya huyu Issa Azam, chawa mkubwa wa Diamond Platnumz, shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz.
Issa Azam.
So baada ya H Baba kuwa amefika pale Kariakoo, wakaanza kusema bwana Diamond, huyu hapa H Baba njaa kali, anataka leo msaidie kama ulivyomsaidia nani Mwijaku, kwa sababu kule Konde Gang kule hali si hali, hali ni mbaya sana,
Okay, hali sio hali. Aliyomsaidia Mwijaku. Okay. Wanalia njaa, yeye mabosi, vijana, hali sio nzuri, hali ni tete, hali ni tete.
hali ni tete sana.
Okay.
Sasa bwana H Baba amekuja hapa kufunguka ya kwake sasa kuhusiana na hiyo nini na hiyo video, au sio?
Okay. Video. Yep.
Tumsikilize kwanza, tuangalie hapo sasa video ambayo waliweza kuposti kina Issa Azam wakiwa na H Baba wakiwa wanasema kwamba Diamond bwana mpe ajira huyu jamaa atakufa na njaa.
Sawa.
Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu.
Bado na wewe.
Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki, utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari. Nakuachia wewe.
Limeisha.
Nakuachia wewe Diki. Nakuachia wewe.
Mwijaku ndo kaseleza.
Mwijaku tayari, tayari.
Mimi hapa kichondeta. Nimekuja kumfuata.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, H Baba akaja akaandika sasa hapo ujumbe wake kwamba wananifurahisha sana hawa watu, eti bado mimi. Hivi nyinyi niwaambie tu, huyo Simba wenu hawezi ninunulia mimi gari, hana hela hiyo ya kununua gari anipe mimi. Hivi mnaijua pesa ya kuhesabia mfukoni haitoshi kabisa kununua gari? Kingine, Issa Azam, unaendesha gari ulijinunulia mwenyewe, mpaka Mama Levo alijinunulia mwenyewe pesa za kamali, eti kwa kwamba pesa za kamali mnabisha. Simba hawezi nunua gari akampa mtu, labda wachange na Dick Sound pamoja na Babu Tale, ila mwenyewe kama yeye hawezi. Mnamsifia bure tu, eti alinunulia mimi gari. Mimi nitatembea na boxer Mwanza nzima. Acheni kunitajia wasanii mabahili, bora mwanangu jeshi hera nje nje. Hapa nimekuja kununua rim kwa mwanangu Dick Sound, ila Issa Azam maneno mengi. Simba na hela, Simba na hela, ana hela azitoe wapi? Atoe tuone hizo hela, sio mnamsifia tu mtu kwenye amna. Issa Azam we, na maagizo yako kutoka kwa Harmonize. Jeshi, nitafute haraka na mzigo wako toka mwaka mpya unapungua tu. Fanya chap leo tuonane nikupe mzigo wako.
Okay, kutoka kwa jeshi.
Toka jeshi.
Kwamba Mondi hana pesa ya kumnunulia gari. Na akinunulia, akitokea amemnunulia basi atatembea Mwanza nzima utupu.
Va boxer.
Amevaa boxer. Wanasemaga tu, walisema kwamba Diamond akinunua, okay, ilikuwa ni ndege, atatembea, ilikuwa ni Rolls Royce sijui, kwamba atatembea kutoka Mwanza, kutoka Dar mpaka Mwanza utupu. Watu wakamwambia kwamba sasa amenunua, unaanzia wapi safari, tukutane wapi, si ni nini. Kwa wanapiga tu stories hizo za kuongea, lakini mwamba anagawa pesa.
Mwangalie Mwijaku anasemaje? Diamond ana pesa. Nilimpelekea dili la milioni 5 tu. Akawa anatokea huku anaingia huku amechanganyikiwa. Naambia vipi? Anatokea huku jai. Anatafuta mkope nani? Anatokea mlango huu anarudi huku. Nimesimama tu namcheki milioni 5. Huyu anasema ana hela.
Mwijaku na mambo yake.
Sasa mtu ameajiriwa na mimi sijaajiriwa, mimi nimeajiriwa na Wakenya.
Kama sio Diamond leo ni ajili. Wale kutafuta ni wanani? Sawa, walinitafuta hawa kwa sababu ndio wameagizwa na yule bosi wa Kenya.
Sasa eti njaa imeniponza tu, lakini nilikuwa siwezi kufanya kazi na Mwambino, njaa imeniponza. Sasa kumbe naye anajua njaa imeniponza.
Matatizo mengi lazima ukubali show.
Nilicheki eti Diamond amepelekwa dira milioni 5 kwa anatokea milango anapita huko.
Zunguka tafuta hela. Wala pesa ndani, yani pesa hamna. Haya bana, mambo ni moto. Sisi tunabaki kuenjoy maisha. Mwijaku.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Mwijaku jana akamponda Diamond YouTube, haki nimecheka sana. Eti Salama akaenda kumuomba Sara hela Zanzibar. Kwa sababu Mwijaku ni mwewe, anaongea tu kinywa chake kinavyomtuma. Kwa sababu kwamba eti baba huna mpinzani kweli, rais wa Insta ni wewe. Kwa sababu anasemaga hivyo hivyo tu, ila akikununulia kwamba mnasemaga hivyo hivyo tu ili akununulie. Kwa sababu kwamba da umewaza kama mimi. Kwa sababu kwamba kumbe nyewe ni marafiki, sisi mashabiki mnatuchanganya sana bure yani. Tangu leo sitoshabikia tena mtu, nafuata mziki mzuri tu. Ndio maana Mwijaku akimponda Diamond wanakaushiana. Eti baba, inawezekana Mondi mnaongea naye vizuri sana, hata Konde Boy na Mondi wanaongea vizuri sana, ila sisi mnatuchukulia poa, au ni dili eh? Anasema kwamba ya kuchafua YouTube, wengine wasisikie ni yetu, si ndivyo? Kwamba wengine wasisikike, yani msikike nyie tu.
Okay. Kwamba inaonekana ni mchezo mchafu mnatuchezea sisi, inaonekana lakini kuna unaona kabisa kuna watu hawaelewani. Yaani kweli hao matabaka yapo kabisa, Mondi na upande huu wa Konde Gang sidhani kama na washikaji. Huenda hawezi, yani hawezi akawa anaongea.
Jeshi hawezi kuongea na Mondi bwana.
Sasa unapiga story. Jeshi anavyorushaga vijembe huenda, lakini kwa maneno yale ambayo aliongea poti naona kabisa hapana, hapa hamna kitu. Tasema vyote leo na sitobakiza chochote ili nitoe dukuduku mioyoni mwa watu. Bro, mimi napambana, mtoto maskini mimi. Nitoka mbali sana kutafuta pesa na hawezi akawa anaongea na mshikaji, yani hawezi akawa anaongea naye. Mshikaji aliongea kwa machungu sana mpaka akasema da, kweli mshikaji amepitia magumu sana.
Babangu mchawi.
Babangu eti babangu mimi anavaa kanzu, eti kivaa kanzu. Eti leo mko mchawi babangu. Yaani ni mzee babangu ambaye alinizaa, asije kuniangalia mimi. Eti
Kwa hiyo yani manake akivaa kanzu.
akivaa kanzu kile kiblagashia ameleta majini yani pale anakuwa Sheikh Sharif Sheikh Sharif Rajab Abdul Aziz anatoka Rajab na nani? Kahalali siji. Kwa naambia kwamba mzee yule akawa anakuja kumwangia, anakuja kumwangia Mondi, anakuja kuchukua nyota. Kwa hiyo wale washauri walikuwa wanamwambia Mondi, unajua kuna wale watu wa hivyo kwambia ila huyu mzee mimi nakuwa na wasiwasi naye kabisa huyu. Unakuta Mondi alikuwa ajali, anaona tu ni kawaida, lakini wale sasa washauri, huyu mzee na wasiwasi naye kabisa huyu. Unajua huyu mzee anafanya sana kujaga na dawa dawa. Na wewe unakuta unajaa upepo sasa, eti kweli kweli. Kwa hiyo naambia kwanza leo babako asina kanyaga hapa. Kwa inakuwa sio shikaji. Mambo kwa ni moto sana, ndio maana watu walimuonea huruma Harmonize kwa kile situation ambayo alikuwa anaipitia. Kwa sababu pole sana mwamba.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tutapita nazo daily.